Nyie ni washiriki wakubwa kwenye mabadiliko haya na mafanikio ya shirika letu la utangazaji. Mimi natambua hili kutokana na kutekeleza majukumu yenu. Weledi mmeiweka kuwa nambari moja na mmefanya vituo vya shirika la utangazaji viwe na ubora mkubwa kabisa kitaifa, kikanda, lakini pia hata kimataifa. Na ndio shirika ambalo leo limekuwa mfano wa kuigwa na yeyote anayeanzisha chombo cha habari. Hongera sana watumishi kwa weledi wenu, lakini na kazi mzuri mnayoifanya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe tutakushukuru kila mahali kwa sababu tunakuona kwa siku na matukio yote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam upo na unasaidia sana kuhamasisha wananchi kushiriki kwenye matukio hayo. Hata ushiriki wa wananchi waliokuja hapa umetokana na wewe. Ni vile tuko kwenye fence, lakini bado tungekuwa na wengi sana. Hongera sana kwa kujitokeza. Hongera sana kwa kushiriki matukio yote ya kiserikali na ya kijamii. Na utulivu na amani na mshikamano ulioko Dar es Salaam ni wewe pamoja na kamati yako ya ulinzi na usalama. Hongera sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kama ambavyo mnajua, tukio hili liko hapa kwenye shirika la utangazaji Tanzania, shirika lenye mchango mkubwa. Sikusudii kurudia tena, Mheshimiwa Waziri ameeleza. Nataka niwaambie pia na viongozi wa kitaifa wanafuatilia tukio letu, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anajua niko hapa, pamoja na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais, ambao wanajua niko hapa, wamenituma niwafikishie salamu za heri na upendo, lakini pia salamu za kuwatia moyo kwenye uwajibikaji wenu wa siku zote. Na viongozi wetu wana matarajio makubwa kwamba mafanikio kwenye taasisi hii tutaafikia chini yenu, na kwa hiyo wanawasalimia sana na mpokee salamu zenu kutoka kwao. Nirudie tena kutoa pongezi mkurugenzi mkuu, watangazaji, mafundi mitambo na kila mmoja kwenye idara yake na wengine wote. Lakini pia naipongeza kamati ya maandalizi ya hafla hii ambayo imetukutanisha hapa. Mimi niseme mafanikio makubwa sana TBC yapo, tunayaona na tunatarajia kuona makubwa zaidi, kwa sababu naona kila mabadiliko yanapokuwa na nyinyi mnakwenda kwa kasi hiyo hiyo, kasi ile mnaenda nayo sambamba. Leo hii, ndugu wageni waalikwa, tumekuja kuzindua mradi wa maboresho wa studio hizi za radio, television na mitandao ya kijamii. Na serikali yenu inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuchukua hatua za kuiunga mkono TBC kuhakikisha kwamba inaenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia ya habari na mawasiliano hapa nchini. Hii ni pamoja na kuchukua hatua za kuhakikisha kuwa taasisi yetu inapata vifaa, inapata rasilimali watu, rasilimali fedha ili iweze kuendesha shughuli zake. Nini malengo ya jitihada hizi za rais wetu kuunga mkono taasisi yetu? Ni kuhakikishia Watanzania kuwa TBC itawapa haki zenu za kupata mawasiliano ambazo ziko kikatiba, na hatua hiyo ni pamoja na utekelezaji wa miradi muhimu ambayo itaendelea kuboresha usikivu wa redio maeneo yote mpaka mipakani. Na sasa tunaona jitihada za kuvusha matangazo yetu kwenda nje ya mipaka yetu. Tunakumbuka wote kwamba wenzetu wa Tanzania, wenzetu walioko mipakani, Mbamba Bay huko Loliondo, wanapokea matangazo ya vyombo vya habari kutoka nchi nyingine kama redio, lakini na vituo vya television. Lakini sasa na sisi tunawapelekea matangazo TBC. Kwa kuboresha mawasiliano mpakani, watatusikia Malawi, Msumbiji, Kenya, Burundi, Rwanda, Kongo. Tunataka pia watusikie kutoka hapa ndani. Kwa napoelekea kuzindua mradi huu wa maboresho ya studio leo, tunaamini kwamba hii itakuwa ni sehemu ya dhamira ya serikali yetu katika kufikisha habari na mawasiliano kwa wananchi wetu, dhamira ambayo imekuwa ikitekelezwa kwa vitendo katika maeneo mengi hapa nchini. Kama mnavyofahamu, TBC ni taasisi ya umma yenye dhamana kuhabarisha, kuelimisha, kuburudisha, wakati mwingine natafakarisha na kufikirisha, lakini pia kuonya kwa njia ya redio, television na mitandao ya kijamii. Leo hii TBC inapokuzindua mitambo yake mipya au studio zake mpya, ni utekelezaji na wajibu ambao wao wanao kwa vitendo, ambao mimi nimepata nafasi ya kupita maeneo yote yaliyofanyiwa maboresho. Nimefurahi sana baada ya kujulishwa kuwa uzinduzi wa mradi huu umezingatia awamu ya tatu ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, ule ambao ulianza mwaka 2021 22 na unaenda kuishia 2025 26. Mpango huo umeainisha vipaumbele katika uwekezaji wa miundombinu ya utangazaji TBC, ikiwemo upanuzi wa usikivu wa redio, ununuzi wa mitambo na vifaa vya redio na television. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 125 kifungu F imeweka mazingatio kwa serikali kuimarisha shirika la utangazaji la taifa. Na napenda ninukuu, kuliimarisha shirika la utangazaji la taifa TBC kwa kulijengea uwezo wa rasilimali watu, rasilimali fedha na vifaa vya kisasa ili liweze kufikisha matangazo ya redio na televisheni nchini kote kwa ubora na usikivu mzuri, ikiwa ni pamoja na kuanzisha ofisi na studio za kisasa makao makuu ya nchi jijini Dodoma kwenye kanda zote za TBC. Mwisho wa kunukuu. Na hapa imeelezwa kazi inaendelea pale Dodoma, na Mheshimiwa Waziri amedokeza hapa kwamba ni wakati mzuri sasa kwenda kuona maendelezo, uendelezaji wa ujenzi wa hiyo studio. Mheshimiwa Waziri, sio mashaka, ukiwa tayari wewe nijulishe tukaone maboresho haya yanayofanywa ya ujenzi wa studio mpya pale Dodoma. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali imeendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mafanikio makubwa sana. Leo naona fahari kubwa sana kwa tukio hilo la uzinduzi ambalo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 ibara 125 ambayo inatoa maelekezo kwa serikali kuhakikisha kuwa sekta ya habari inaboreshwa na kuwaongezea wananchi fursa ya kupata habari. Na vile vile kwa ushahidi mmemsikia Mheshimiwa Mwita, Waziri wa Habari wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kazi kubwa inayofanywa kule Zanzibar ya kuboresha taasisi yetu ya utangazaji kwa kujenga studio tatu za television, 2 radio, na kazi hiyo ni endelevu, na kwa hiyo tuamini kwamba serikali yetu imejikita katika kufanya maboresho ya vyombo vya habari.